Suka sote tafrani, sote tutajia huko. Wezekana kweli huyo?
Matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu bado yanaendelea kufanywa na watu kutokana na sababu mbalimbali. Kwa mfano, kinachoendelea hapo ni jitihada za askari wa kikosi cha zimamoto na uokozi Zanzibar wakifanya juhudi za kuokoa mwili wa kijana Bakari Ali Hamisi mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Daraja Bovu, ambaye umeteketezwa kwa kuchomwa na moto na wananchi wenye hasira hadi kufariki, akidaiwa kuwa ameshiriki katika wizi wa ng'ombe eneo la Maungani, wilaya ya Magharibi Unguja. Kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, Awadhi Juma Haji, amewaambia wanahabari kwamba tukio hilo limehusisha watu watatu ambao mmoja kijana huyo aliyechomwa moto, wa pili amepigwa na kujeruhiwa, huku jeshi la polisi likiendelea kumtafuta kijana watatu aliyetoroka baada ya tukio hilo.
Ni kweli kuna hilo tukio la huyo kijana mmoja ambaye alichomwa moto na wananchi wenye hasira kali huko maeneo Maungani kufuatia kutuhumiwa kuhusika na wizi wa ng'ombe. Ni kwamba siku hiyo tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 5 za asubuhi huko maeneo ya Maungani karibu na kituo cha daladala, gari yenye namba za usajili Z 299 DM aina ya Toyota Carina nyeupe ikiwa imepakia ng'ombe mmoja ndani, ilipofika maeneo hayo na ndani yake ukiwa na watu watatu. Ilipofika maeneo haya Maungani, wananchi wa eneo hilo walitia mashaka kitendo cha kuona gari ndogo alafu ng'ombe amepakiwa ndani yake. Kwa walipotia mashaka, waliweza kuisimamisha hiyo gari na kutaka kuwahoji wale vijana kujua kulikoni, mbona mmepakia ng'ombe katika gari ndogo na katika mazingira ambayo ni ya kujenga mashaka makubwa. Kwa hiyo kitendo cha wale wananchi kuisimamisha ile gari, wale watu watatu nadhani wao wakawa wameshapata hofu na wakaanza kutaka kukimbia. Kwa hiyo kwenye hizo harakati za kukimbia walifanikiwa kumkamata mtu mmoja ambaye ni dereva alikuwa anaendesha hiyo gari na ambaye ndiye waliweza wakamchoma sasa hapo, na wengine wawili walifanikiwa kukimbia. Kwa hiyo huyu aliyechomwa alifahamika kwa jina la Bakari Ali Hamisi. Hii ni kijana mwenye umri wa miaka 25 na ni mkazi wa Daraja Bovu. Na alichomwa, mwili wake uliteketea kabisa pamoja na ile gari ya kiasi kwamba ilikuwa sio rahisi kuweza kumtambua. Kwa wakati polisi wanafika hawakukuta mtu yoyote zaidi ya sheha ambaye alikuwa ameshafika kwenye tukio na wananchi walikuwa wametawanyika.
Awali, sheha wa shehia ya Maungani Hamisi Mzee Mwinshehe amesema kuwa kijana huyo aliyechomwa moto ni miongoni mwa vijana wanne wanaodaiwa kuiba ng'ombe huko Shakani, na baada ya kuonekana na baadhi ya watu wakaanza kumfukuza na kufanikiwa kumkamata hapo Maungani na kuanza kumchoma moto yeye pamoja na gari walilotumia kubebea ng'ombe huyo, huku wenzake wakiwa wamekimbia.
Nakumbuka siku ya Jumamosi nilipata taarifa kwamba kuna gari inawaka moto, ambayo gari hiyo inashutumiwa imebeba wezi wa ng'ombe. Kwa hiyo nikatoka hadi kwenye tukio na nikaikuta kweli gari inawaka. Kwa bahati nzuri niliwahi kutuma taarifa kituo cha polisi Mazizini, na mkuu wa kituo akaniambia nakuja. Na mimi nilipofika pale, kwa bahati nzuri vile vile taarifa ya kikosi cha zimamoto walikuwa tayari washapelekewa. Kwa hiyo punde tu nilipofika mimi na wazimamoto wamefika na wakaanza kuizima gari hiyo. Lakini punde tu nikapata taarifa nyingine kwamba mbali na ile gari kuna mtu naye amechomwa moto kando kidogo na ilipo ile gari. Kwa hiyo nikafika sehemu hiyo na nikakweli nikamkuta mwili wa mtu umeshachomwa. Kwa hiyo wakapata huduma wote, kwa kuwa askari tayari wameshafika, zimamoto wapo, kwa hiyo huduma zikatolewa pale.
Na hatimaye kuchukuliwa maiti ile ambayo mtu alikwisha kufa, ikatiliwa na gari na kuiondosha. Ilikuwa ni wezi hao waliiba ng'ombe katika shehia ya Shakani na wakamtia na gari na kuondoka naye, lakini kwa bahati mbaya kwa wale wa wezi, lakini bahati nzuri kwa raia, wakamuona au wakawaona wezi wale, wakainadia gari ile. Kwa hiyo wakaanza kufukuzana na wananchi. Kwa kuwa njia ile ambayo walitumia ni iko rafu kidogo na mawe mawe. Kwa taarifa nyingine ilipata ile gari ilikosa mwendo kwa kusio kama labda pengine ilipata pancha. Kufika barabarani gari ikawa haina uwezo wa kutembea tena. Kwa hiyo ndipo hapo wananchi walipata fursa ya kuivamia gari ile na kuichoma moto na yule mwingine kupata maafa kama hayo yaliyozungumzwa. Tendo baya kwa sababu halikubaliki kwa Mwenyezi Mungu hata katika jamii. Si hukumu yake mwizi kuchomwa moto. Ni utaratibu, ni kama ni kumkamata alafu kumfikisha vyombo vya sheria na hatua nyingine zitafuata.
Wakizungumza kwa huzuni, baadhi ya wananchi walioshuhudia tukio hilo wamesikitishwa na kitendo hicho kwa kusema kuwa walipaswa kumchukua na kumfikisha katika kituo cha polisi na sio kumuua. Huku familia ya kijana huyo, mama wa marehemu Bahati Bakari Othman, dada wa kijana huyo Fatuma Ali Hamisi na wengine wakikanusha vikali kuwa kijana wao hakuwa na tabia ya wizi.
Hukumu moto kama we ndiye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetoa amri ya kutoa moto, ndo aliyetoa. Anamchukua maiti wetu, anamtia moto hivi hivi, anatudhalilisha mpaka nafsi zetu sisi wazazi. Ah! Stari ya Mwenyezi Mungu kasema mwizi akatwe mkono, mkate mguu, mfanye tendo lolote. Ushampiga mapanga kushamua, unakwenda kumtia kwenye moto. Yeye anajijua na hukumu gani Mwenyezi Mungu atakamhukumu. Pua zote zimeelekea chini hizi, hakina kitakachobaki hata kimoja. Mwenyezi Mungu ataleta hukumu na wao Mwenyezi Mungu atawahukumu.
Sijawahi kutokezea kwa upande wangu mie, kwa sababu aliondoka saa 3:30, hata saa 5 nasikia kashafariki, na kumbe tunaye shirika hapa.
Kuiba watu wanaiba wengi, lakini kisheria Mwenyezi Mungu haipita. Kisheria wamemdhulumu, kisheria Mwenyezi Mungu akatwe mkono wa kwanza, mkono wa kulia. Akishakatwa akanarudia tena kuiba, akatwe mkono wa pili. Sasa wao wamemuua kwa kisa kuiba ng'ombe, lakini hilo imepata dhambi kubwa sana kumdhulumu roho yake.
Wa kuhukumu binadamu, lakini insha Allah kama ndugu yetu kafanyiwa kitendo kama hichi tunachokilani mpaka sasa hivi, sisi hatuna hukumu yoyote. Hukumu anayo Mwenyezi Mungu kutokea duniani na mpaka kesho fil akhera. Kwa hiyo hatuna hukumu nyingine.
Pia kamanda hakusita kutoa onyo kwa baadhi ya wananchi wenye tabia ya kuchukua sheria mikononi mwao, akisema kuwa kufanya matendo hayo ni kosa kisheria, hivyo jeshi la polisi linaendelea kuwatafuta wananchi waliofanya tukio hilo la kumchoma moto kijana huyo na kuahidi kuwachukulia hatua kali za kisheria kwa wote waliohusika.
Wanapowakamata ni vizuri wakawafikisha vituo vya polisi au kwenye vyombo vya sheria ili hatua stahili zichukuliwe. Vitendo vya kujichukulia sheria mkononi ni kosa vile vile kwa mujibu wa sheria. Na sisi kama jeshi la polisi tuna jukumu la kulinda maisha ya watu wote, hata wahalifu ni jukumu letu kulinda maisha yao. Kwa hiyo hao waliojichukulia sheria mkononi na wenyewe tunaendelea kuwasaka ili tuwakamate, kuwashtaki kwa makosa ambayo yamefanya kusababisha kifo cha huyo mtuhumiwa.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, mtazamo wako ni upi juu ya tukio hilo? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.